Majina yangu utaniita Pastor Polycarp Wafula Musila, nikiwa Peace Ambassador AJC wa taifa la Kenya. Nataka nichukue nafasi hii nizungumzie habari ya hospitali ya Level 6, hospitali ambayo serikali ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto pamoja na viongozi wetu wa magharibi akiwemo spika wetu wa National Assembly Mheshimiwa Moses Wetangula na viongozi wetu wote ambao walijitolea na kuona ya kwamba ni vyema hospitali ya Level 6 ijengwe katika maeneo Sichei ndani ya KMTC. Mimi nataka niseme ya kwamba hii hospitali ya Level 6 serikali imeona vizuri, kwa sababu ni mahali ambapo tuko na shamba la kutosha, tuko na rasilimali za kutosha. Mimi nataka niseme ya kwamba kwa wale viongozi ambao wanalalamika ati Level 6 ikijengwa labda Chwele ama Sichei ati ni msituni. Chwele si msituni, Sichei si msituni. Naongea kama Peace Ambassador wa taifa la Kenya. Hii hospitali inajengwa karibu na soko kubwa East Africa, number 2. Chwele is the second largest market in East Africa, ambapo hata hii hospitali ya Level 6 ikijengwa mahali hapo, wale wagonjwa watakuwa wanapata vyakula ambavyo viko fresh, matunda ambayo iko fresh, na utaona ya kwamba itainua mahali hapo. So hospitali hii haijengwi mahali penye kuna msitu. Jambo lingine nataka niseme ya kwamba eneo bunge la Kanduyi limepata maendeleo sana, sababu ukiangalia Kibabii University iko Kanduyi. Kibabii University iko Kanduyi. Ukiangalia affordable housing saa hizi inajengwa Kanduyi. State Lodge iko Kanduyi. Huduma Center iko Kanduyi. Immigration Office iko Kanduyi. Ofisi zote za county, iwemo ofisi ya governor, iwemo county assembly, iko Kanduyi. Haya, ukiangalia National Polytechnic, Sang'alo National Polytechnic iko Kanduyi. Industrial Park ambayo wanajenga saa hii iko Kanduyi. So sisemi hivi kwa sababu ati labda tunasema kwa njia ingine ati tumelalia upande, hapana. Hii hospitali, hii Level 6 hospital inajengwa Bungoma County. So mimi kama Peace Ambassador hatutaki tuone, tuanze mambo ya mvurutano hapa, ianze kuwa siasa, na tuone ya kwamba hata sasa wakose kutupea hii nafasi katika Bungoma County. So mimi nasema ya kwamba maendeleo ikikuja, kama wamechagua mahali penye wamechagua, isikuwe ya kwamba ikuwe chombo cha siasa, ikuwe chombo cha mvurutano. Hapana. Hii hospitali ikijengwa Sichei Referral, Chwele, iko tu sawa, kwa sababu pia maendeleo tunaangalia, na tena pia tunaangalia nafasi, kwa sababu mahali ambapo inajengwa ni mahali ambapo pako na nafasi penye tunaweza weka miradi zingine na tutakuwa tunainua kaunti yetu ya Bungoma. So mimi naomba tu ya kwamba hatutaki tuone mambo ya mvurutano. Iwapo maendeleo imekuja, wameamua kwamba Level 6 ijengwe Sichei, wacha ijengwe. Mimi nataka nishukuru viongozi ambao wameshughulika, ambao wamesimama na kuhakikisha ya kwamba ijengwe, kwa sababu tumekuwa na serikali mingi, lakini hatujaona maono kama haya. Lakini kama serikali hii imeamua kutupea hii maendeleo, sisi wacha tupokee maendeleo kwa njia ya amani. Nataka niseme kwamba haya ambayo nimekuwa nayo nikiongea nikiwa karibu na ofisi ya Amani katika eneo bunge la Kabuchai hapa Chwele, nasema kwamba ni ukweli tena sana ya kwamba Chwele ama Level 6 Hospital ijengwe Sichei, kwa sababu Sichei tuko na nafasi mzuri sana na pia tuko na rasilimali ambayo itainua taifa la Kenya. Sitaki nione mambo ya siasa kwa sababu ya ujenzi ya Level 6 Hospital. Nasema mbarikiwe sana Wakenya, na ombi langu la mwisho, kwa sababu mimi ni peace ambassador pia, nataka niongelee mambo ya amani ambayo saa hizi tarehe 27, tarehe 27 tuko na uchaguzi ambaye itakuwa hapa, uchaguzi ya Chwele Kabuchai Ward. Na mimi nataka niambie viongozi ambao wanafanya campaign, wafanye campaign kwa njia ya amani. Hatutaki vita, hatutaki matusi, hatutaki majibishano. Kila mtu akipewa nafasi, kwa sababu unajua IEBC inaenda kuamua sasa watu kufanya campaign, wafanye campaign ya njia ya amani na tupate kiongozi ambaye atakuja kusaidia Chwele Kabuchai Ward. Hatutaki tuone vita, hatutaki tuone majibishano. Na mimi kama peace ambassador, ni mimi naruhusiwa kuonana na mtu yoyote. Najua nakuanga na watu labda akikuona na mtu fulani anaanza kusema, "Huyu jamaa ako wapi?" Peace ambassador hakuingi upande fulani, yeye anakuwa kila mahali kuhakikisha kwamba amani inapatikana. So nataka niseme ya kwamba viongozi wangu wote tuweke amani, hatutaki vita. Na Mungu awabariki sana sana. Amani ndio tunataka kwa taifa la Kenya na kwa kaunti ya Bungoma. Ubarikiwe sana.